Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Mwenyezi Mungu tupa afya, tumekutana tena mahali patukufu hapa, sema alhamdulillah. Waliokuwa humo Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mungu arhamu, na sisi Mola tupe husnul khatima, na matatizo Mwenyezi Mungu atatulie na tupe kiangaza, atupe mvua ya kheri inshallah, kwa kiangazi na mvua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya taksha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Aya yangu itaka hapo ndio ninapotaka. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya ndefu katika suratu Zumar, kisha zikalainika zile juludu, ngozi zao, wa kulubuhum, na nyoyo zao, ambao kwamba tuko katika mawaidha ya qaswatul qalbi ila dhikrillahi, kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jana tumeeleza mpaka mwanamke ambaye kwamba si Muislamu kwamba aliathirika kwa kusikia Qur'ani bila kujua fasiri wala kujua kusoma, kwa sababu Qur'ani kazi yake talinu, yalainisha, yatoa ile qaswatul qalbi. Leo ndio tuko katika kuzungumza hali kama hiyo, yale maradhi kasawa. Utaona Bani Israeli sana walitajwa katika Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao kukufuru zile neema za Mwenyezi Mungu na kuziata zile neema za Mwenyezi Mungu na ule uzito wao wa kitabia, kwa sababu kasat kulubu, nyoyo zao wale Bani Israeli zilisusua. Ndio kawa mpaka tukaeleza kwamba wameokolewa na Nabii Allah Musa. Baada ya kuokolewa wao bado wataka kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuleta shirki. Mwanadamu, tofauti ya mwanadamu na mnyama tunasema ni akili, kama tunavyoambiwa al-insanu hayawanu natiq, tukaambiwa lakini lazima kuingie al-atfa ama rahma. Mwanadamu akiwa na akili peke yake, akikosa rahma na atfa, sikitiko, akawa hana huruma, huwa yeye kama kompyuta ama robot. Robot manake sasa ametengenezwa robot, hata ukimuuliza maswala pia wa kujibu maswala yote ya kidini na kidunia, ulimwengu ulivyokuwa, lakini hana huruma wala hatambui kitu. Hivyo mwanadamu akiwa na akili ni msomi, lakini hana rahma, hana sikitiko, hana chochote atfa, yeye huwa kama ile robot alivyotengenezwa. Ndio utaona hawa jamaa ambao kwamba watu magharibi aghlabia wao sana hawana atfa wala rahma. Wakiingia katika miji wakitaka kupiga watapiga mpaka watoto. Lakini nadharia na miwani waliotuvesha sisi, wametuvesha kwamba kila mtu waangalie au ni watu wa huruma sana hawa na wana imani sana, lakini hawana atfa, ni akili tu. Ndio wao zile akili zao zikawapelekea mpaka wakawatengeza wale marobot wawe kama wao. Watu wazini, wanaume kwa wanaume, wana uzinifu nje ndani. Yani wamfika wakati kwamba kiungo kinachotumika cha mwanamume ama ala itumike inavyotaka kama mnyama, iko huria kabisa. Hii ni kwa sababu ya kasawa, nyoyo zao zishasusua. Ndio utaona ukisoma Bani Israeli wote hali ni hiyo hiyo. Kisha wakaja Bani Israeli wakatugawanya, ama Mayahudi wakatumia mambo ya kutugawanya vizuri sana, wakatugawanya sisi ukabila, wakauleta ukabila, wakaleta katika akida za Kiislamu ataasubu zile ya madhhabi taasub, wakaleta kila nyanda ili watu wakose ile rahma, wawe na kaswa, kila mtu ana kaswa. Ndio kufika wakati sisi mimi na wewe tukatukiana haja kutukiana, lakini nyanda hapo kwamba ile maji yaliyotiwa Katika ule mti mpaka ukashika nguvu, hali kama ile, asili yao ukichunguza ni wao ndio wamefanya watu wawe hivyo, kwa sababu utaona tuambiwa katika madhaibu yote ikhtilafu la aima rahma, yani wale wanazoni kukhalifiana kwetu sisi ni sikitiko, lakini utaona sisi mfano watu wa Shafi na Hanafi pengine hukufurishana haswa. Fahamu ni sababu nini? Wao ndio waliotia zile na kutia zile, wameondosha ile rahma, mtu akawa msikitiki tena Muislamu ndani yake, wakaleta kaswa, wakawa kama wao, kususua moyo. Wanadamu wataka waishi namna hali hiyo, wao ndani ya ulimwengu hali halisi wataka watu waishi na kaswa wote na roho ngumu sana. Na hizi sababu kasawa ni nyingi sana. Ni alghaflatu an dhikrillah, kughafilika kumtaja Mwenyezi Mungu. Hapo umeelezwa mambo ya dua. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Musa, ya Musa la tafrah bikathrati almali, usifurahi kwa kuwa na mali mingi, wala tada dhikri ala kulli hali, usiwate kunitaja kila wakati untaja. Ambiwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo hakuna kitu kama dhikrullah, na dhikri sifahamike kwamba ni kushika tasbihi tu, kuhudhuria majalisi, madarasa, mawaidha, kukaa na shekhe, kukaa na watu waliosoma, zote ni dhikrullah, ni kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kutaja hasa zile dhikri pia ni zaidi. Akamwambia fa inna kathrata almali, hakika kuwa na mali mingi, tunsi dhunuba, husaulisha madhambi. Wa inna dhikri, na ukisahau dhikri kweli utaji wangu, yuksal qulub, nyoyo hususua zikasusua. Angalia, tuelezwa dhikrullah, ndio kuona sisi mambo mengi tumepangiwa mambo mengi katika Uislamu, kila kitu mtaje Mwenyezi Mungu. Ukitaka kusilimu pia ni akdi ile, wafungamana wasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, yani pia ni dhikrullah. Swala ya sunna ni dhikrullah, swala ya faradhi. Namna tulivyopangia mipango yetu sisi Waislamu, ukiingia choni mpaka ulete dua, waleta nini? Dhikrullah, ili tu ule moyo wako usisusuae. Ukitaka kulala kuna dhikrullah, ukitaka kunywa maji kuna dua, zote ni dhikrullah. Ukishiba pia kuna dua, ukiamka pia kuna dua, zote ni dhikrullah, ni kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwa wasia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu alimwambia mwanaye, ahi qalbaka bilmauidha, uhuishe moyo wako uhuishe kwa mawaidha. Yani haya mawaidha pia humfanya mtu akahuika moyo wake. Mwangalie Luqman. Luqman al-Hakim alikuwa ni kijana chake akimfanya kama si kijana, ni zaidi ya kijana. Na mara nyingine sisi mawaidha mtu akimwedhea kijana chake mara nyingine humwedhea kwa ukali, haitakikani hivyo. Angalia Luqman namna uslubi walivyotumia wa Kiarabu wa utamu wa lugha, ya bunayya, e kijana changu, la tushrik billah, ya bunayya aqimi sala. Bunayya Kiarabu ni kijana changu mpendwa. Akamwambia ya ibni, ya bunayya, e kijana changu nakupenda. Maana watoto wake kila wakati zako wakifa. Akimuhusia yani namna ulimwengu ataka uishi vipi, akimwambia katika ardhi usiende kadhaa. Kwa hivyo yote nini? Mawaidha. Kwa hivyo yatakikana mwanadamu mara nyingine akikaa na mwanawe ama na ndugu yake ama ampe mawaidha. Na hili jambo la mawaidha lipo hata kwa wanazuoni wakubwa. Wanazuoni huwa wao watoa mawaidha, mara nyingine huwapenda wao kusikiza. Ndio utamwona mwalimu ashakuwa eji fulani, amwambia mwanafunzi wake, simama, panda kwenye mimbar, toa mawaidha leo nitakusikia. Pia yeye lazima aedheke, kwa sababu mwanadamu akikosa kuedheka ni hatari. Fahamu? Kwa hivyo Katika ghafla an dhikrillahi yasababisha kaswatul qalbi. Tulitaje sana Mwenyezi Mungu kwa kila wakati na kila mara. Na lingine lasababisha kufisha moyo kabisa, kususua moyo, al-aklu, kula, yani kula sana mwanadamu. Sisi ajabu wa maajabu, utaona mwanadamu watu ambao kwamba tushawaona kwao kuna nafasi alhamdulillah, hata kwa siku akitaka kutinda mbuzi aweza, lakini akiingia kwenye karamu hivyo nyama anavyoziitisha utastajabu, kutoka hofuni wewe kuzini hizi kila siku. Au ukienda mahali sasa inaitwa nini, buffet, sio kila mtu ana kisahani chake pale, ndio utajua watu sasa wanaopenda kula nani, ambao kwamba ajua yeye akipiga jito kule ana foleni na pale kiteweo ambao kwamba yeye atakachokipenda, mfano kuku, pengine wenyewe walivyopanga wamepanga kila mtu kuku kipande kimoja, basi wengine watatia zitatu zingine. Esha, nadharia yetu Waswahili sisi imetukua kila mwenye kula sana ndo anafia. Sisi Waswahili nadharia yetu mwenye kula sana akala kuku wawili watatu wanne ndo anafia. Yule bwana mmoja alikuwa mpata scholarship atakwenda kusoma nje Ulaya. Watu wa zamani walikuwa wapenda mawaidha, akasema hata nende kwa shekhe wangu, kwa ustadhi wangu, au shekhe wangu au murabi wangu. Akamwambia murabi, mimi nitakwenda zangu Ulaya, nipe wasia. Akamwambia sikiza, wasia wako mfupi sana, watu wengine mahodari kujibu. Akamwambia kila kitu unachokiona huku kwetu Afrika wewe fanya opposite yake. Huku Afrika vile unaona unavyofanya, wewe fanya opposite yake. Akamwambia kwa nini sijafahamu? Akamwambia Afrika watu hupenda kula sana, mfano wakipikiwa wali watakula mdee kweli, nyama pengine kimoja kiwili zitatu. Wewe ukaenda kule kula kitoweo sana, wali kula kidogo. Unafahamu? Huko tunapenda sana mfano kula majuisi mingi, basi wewe kunywa kidogo. Yaani fanya kinyume nyume kule ndio utaishi vizuri. Na ni kweli. Kwa hivyo utaona sisi pale ndo ile yaleta kaswa, wewe hujui sababu, lakini yaletwa kaswatul qalbi. Ule moyo wako sawa, yani waondosha huruma, mimi nitakawakose. Kama siku moja tumealikwa juzi juzi tu harusi hapo, sina haja kuitaja nani, ikawa sasa tumepangwa vizuri kwa meza, ikawa kila meza ambia watu wanane, na katika ile sahani imewekwa zipande zinane za kuku. Hiyo harusi tumealikwa, kila mtu jamaa watu wanane nane. Basi jamaa kuwekwa wale kuku, jamaa tu kwa zibidi zitatu, jamaa akija wana hesabu zao, akija wana huyu ankosa ankosa ankosa, mpaka ibidi wale wenye kutembea kwamba jamaa taratibuni bana, wewe bana, kila mtu tukaona sasa ni aibu. Lakini sasa sisi tunaona tutoka ufuni zote zile ni yaondosha huruma, ni kwamba kila mtu amsikitikie mwanazana yake, kisha yaleta kaswatul qalbi. Wewe hujui, ona jambo dogo sana, lakini yaleta kaswatul qalbi. Kisha al-anania, umimi. Umimi wewe unajifikiria roho yako tu, humfikirii mwandani mwingine, pia yaleta kaswatul qalbi. Na lingine yaleta kaswatul qalbi ni kuwata kufikiria ayati llah, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwata kuzifikiria. Kama utaona an-nadhri, aya za nadhri nyingi, kama Mola atuambia afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, usende kama angalia ngamia tu akujua vipi. Yani humfikirii huyu ngamia namna tulivyomuumba, msomeni. Ndio le mzeyuni mmoja na msao jina Myahudi mmoja alisema Waarabu watakisha sana. Akaulizwa kwa nini, akasema Waarabu la yakrauna, hawasomi mwanzo, hawapendi kusoma Waarabu. Na ukumbuka kitaja Waarabu, hakutaja Waarabu tu, ametaja mpaka sisi Waislamu. Wa idha qara'u la yafhamuna, hata tukano ile, na wakisoma hawataki kufahamu. Na kweli ukiangalia we machaneli yao mashaallah, ushakupiga mileba ile, angalia wakati wa futari unavyokula anasa, yani israfu zile zote za tumitul qulub, ndio nyoyo zao zikafa. Angalia mtu yoyote ambaye kwamba toka Arabuni atakwambia Hufanya hutindwa mbuzi mzima kukadaradara, kisha katukuliwa katupa kwenye pipa na masakini tele. Sasa wao na chochote, lakini yumitul qalb, moyo wako ushakufa, kaswatul qalb, ushaingia na kususua, ndio kawa hawatetezeki na ulimwengu. Ukipatikana na shida aina yote, habari hawana. Hata nchi jirani yao wakipigwa zita, habari hawana. Kwa sababu nini? Wewe utawatukana, ni ile nyoyo zao zimesusua. Kwa hivyo utaona anadhi, angalia Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ukimsoma katika, kama sikukosea, Suratul An'am ndio ametaja sana aya, nimesahau, lakini zote amfanya analeta fikra Nabii Allah Ibrahim. Falamma raa al-qamara, alipoona mwezi, bazighan qala hadha rabbi, alikaa yani akaangalia ulimwengu, akaangalia mbingu. Falamma raa shamsa, aya nyingine, bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, sio? Alipoona jua alisema ni Mungu wangu, alipoona mwezi alisema ni Mungu wangu. Nyota, falamma janna layl raa kawkaba qala hadha rabbi, alipoona nyota pia akasema ni Mungu wangu. Yote alikuwa yotafuta an-nadhri, yotafuta fikra, yofikiria Mungu nani. Si kusilimu tu kanyamaza kinya, lazima mambo yafuate. Yeye akayafuata mpaka akayajua. Angalia alipokuwa na moyo wake una wasiwasi, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam akaambia Mwenyezi Mungu, mimi kidogo moyo wangu haujatulia. Kwa nini? Akaambia si nyingine, unashaka na mimi? Akaambia nataka liyatmainna qalbi, moyo wangu upate kutulia, nijue kwamba tauhidi, nijue kisawasawa. Yote ni Mwenyezi Mungu akamwambia haya, akaamrisha ndege wanne, sio? Mwite ndege wale wakaja pale, wakakatakata, wakatindwa, wakatanganyika tanganyika, yani mfano ndiva, kuku, bata. Kisha akamwambia kila mtu mtaje jina lake. Bata, ona kile kipande cha huku cha ruka huku, kipande huku, bata tayari, ndiva tayari, kuku tayari, hao wale pale. Hapo ambia sasa yatmainna qalbi. Kwa hivyo sisi namna tunavyokwenda moyo wetu una mushkili na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ingawa tunajifanya tuko sawa, kwa sababu kama hatuna mushkili na Mola tungekuwa tuwezi kuwata kuswali. Tuna yakini na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi kuwata kuswali ingelikuwa ni jambo la zito sana. Yani humswali kwa hawa, lakini unamwona mtu anafuata hawa, afuata hawa, ni ule moyo wake umezee kufa tena, umeanza kususua, chembe chembe za kususua kuingia. Tukimalizia ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkarun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataka sana watu wafikirie, na sisi tujaribuni, yani malezi yetu tunavyokuwa, tupende kuleta fikra, tusiwe kama mziyuni ambao kwamba hututukana asema Waarabu hawasomi na wakisoma wafikiri kweli hawaundi kitu, watengeza kitu, watengeza chochote. Lao kama sile tende pia angeweza kupata chochote. Ile dua Nabii Allah Ibrahim ndio imewainua, lakini hawatengezi kitu chochote. Kwa sababu gani? La yafahamuna, hawaleti zile fikra, wakasema sisi tupatikane. Zote hizi ni katika kasawa. Kwa hivyo na hizi mwazioni yote wametoweka. Inshallah kwa haya tulizungumza, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma al-qutbi untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahza bi khair wa kufaruk shar. Rabbana waslih lana kulla shu'un wa akhirna bil ridha minka lana.
عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. الله ولست أنت أكرم من صدى. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى أصحاب. اللهم اهدنا بمن هداك وجنبنا من الأمراض، ولا تولينا وليا سواك ولا